Nipende kukaribisha katika kipindi chetu cha kujifunza maneno ya uzima. Kwa majina naitwa Winstone Nyange, mmiliki wa Pazia Shop. Tunadili na vitu vya majumbani kwa maana ya pazia, furnitures na vitu kama hivyo. Karibu sana tujifunze maneno ya Mungu. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya zawadi ya uzima uliotupa. Tunapojifunza neno lako, acha neno lako litawale maisha yetu, na sisi tuweze kukulia wokovu, na sisi tuweze kuishi sawasawa na kanuni za ufalme wako hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo natamani tusome katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Kipindi kilipita tuliongea tukasema kwamba ikiwa mtu anavyokuja kwako akuletea maneno ya uzima wa Mungu, inafaa umkatae, yaani hata salamu tu hatakiwi kupewa. Ndivyo alivyofanya kanisa la kwanza. Katika waraka wa pili wa Yohana, ile mistari ukisoma pale mstari wa 9 wa 8, utaona mambo kama hayo yalikuwa yakitokea, kwamba mtu akija au sisi kama waamini watoto wa Mungu tuliopendwa na Mungu, inafaa tuseme habari za Mungu kwa ujasiri, kwa nguvu na kwa uweza wote, bila kupinga au bila kupingwa na chochote. Na swala la kushuhudia au swala la kuhubiri au swala maneno ya uzima ya Mungu yanatuimarisha sisi. Yanatuimarisha sisi, tunawaimarisha wengine, na tunaendelea kusema neno la Mungu, tunajifunza na tunaendelea kujifunza, na ile kweli ya Mungu inaendelea kudumu ndani mwetu. Katika habari ya kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, nilikuwa nasoma hii habari ikawa ninafurahi sana. Kuna watu kama watatu hapa. Wa kwanza kuna mzee Gayo, wa pili kuna Diotrefa na Deotremio. Hawa watu watatu wanatupa picha halisia ya kanisa la sasa, kwamba mzee Gayo amefanya jambo jema sana kudumu kusaidia huduma kwenda mbele na kufanikiwa na kupata manufaa na kusaidia wengine, kusafirisha watumishi wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu kwa moyo, kwa nia, kwa nguvu zake zote. Lakini Diotrefa yuko kanisani lakini anapinga mambo ya kanisa. Yaani yeye hayuko tayari kuona mtu amekuja, yuko kanisani lakini hayuko tayari kuona mtu anakuja anafanikiwa, anakuja anafunguliwa, anakuja anakuwa mtu huru. Ukisoma hii habari, labda nisome habari Diotrefa alafu tutarudi swala la mzee Gayo. Katika waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 9 na mstari wa 10, Biblia inasema, naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefa apendaye kuwa wa kwanza kati yao hakutukubali. Hakutukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu, wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Lazima ujiulize katika maisha yako, wewe katika kanisani au unapokuwa kanisani, wewe ni mtu wa namna gani? Kwa maana hiyo, kama unazuia wengine ili nini? Kwa maana hiyo ni nguvu ya upande wa pili inafanya kazi ndani mwako. Unafanya hivyo ili nini? Umeshakuwa Mkristo miaka mingapi? Umekuwa muamini miaka mingapi? Watu wangapi kupitia wewe umemfahamu Kristo Yesu? Au wewe umeenda kuwa Mkristo alafu unatengeneza picha mbaya ya Ukristo, picha tofauti kabisa ya kanisa unatengeneza wewe. Kwa mtu anataka kusaidika, anataka kufunguliwa, anataka kufundisha wewe neno la Mungu, hauko tayari kumuonyesha njia sahihi, hauko tayari kumuongoza au kumsaidia, lakini pia hauko tayari kumuona akiwa anasaidika. Ninafikiri katika kanisa la sasa tuna watu wengi, waumini wengi, waumini wengi wa namna hizi za Diotrefa. Lazima Mungu atusaidie, tuwakemee, tuambie haifai kufanya namna hiyo, tuambie kazi ya ufalme wa Mungu inafaa tuifanye inavyopaswa. Na kama tabia kama hizi ziko kwako, hebu muombe Mungu akusaidie.
Ukristo wako utakuwa mgumu sana, maisha yako yatakuwa magumu sana. Unaweza kuona sasa hivi umefanikiwa, unaenda vizuri, mambo yanaenda sawa sawa, lakini nataka nikuhakikishie tabia za namna hiyo kama utakuwa unazo, maisha yako ya kumjua Mungu, maisha yako ya kumwendea Mungu hayawezi kuwa salama. Leo tuna mfano mzuri wa mzee Gayo. Yohana anaandika kwa mzee Gayo, anasema mzee, kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Hapa sasa ni Yohana anampongeza mzee Gayo. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeayo hao ndugu na hao wageni nao walio kushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Biblia inasema kwamba mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Katika waraka wa Yohana mlango wa 2 tumeona kitu fulani ambacho kinatokea ambacho ni cha tofauti kidogo. Wanasema kwamba mtu akija kwenu na asemi habari za Mungu hata asisalimiwe. Lakini sasa katika Yohana hapa mlango wa 3, Yohana anamsifia Gayo, anampa sifa nyingi sana. Kwa nini? Amewakaribisha watu kanisani, anawasaidia, anawasapoti, anawapa matumaini, anawapa faraja na anawapa maongozo yaliyo mema. Ili nini? Ili neno la Mungu liweze kuingia na liweze kuwafikia watu wengine zaidi. Lakini Diotrefa yeye anapingana kabisa, anasema hicho kitu hakipo, wala hakiwezekani, wala hakifai kufanyika hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunaishi namna gani, tunaenenda namna gani, tunawafikia watu wangapi, kwa faida ipi au kwa hasara ipi? Ni mambo gani ambayo sisi tunayaona ya msingi ya kushabikia, ya kupigia kelele, ya kuongelea kwa ajili ya jambo gani litokee lililo jema. Ninachoamini na ninachojua ni kwamba mtu akiwa na ushirika mzuri na Mungu atakuwa na amani, atakuwa na furaha, atakuwa na uwezo wa kuyashinda yale ambayo anayapitia hata kama ni magumu kiasi gani. Lakini mtu akiwa hana ushirika mzuri na Mungu, hata yale madogo ambayo anayapitia changamoto yatamsababisha yeye kuvunjika moyo, kukata tamaa na kuishi kwa matumaini na kwa imani. Kwa hiyo katika kifungu ambacho nimesoma hapa ni kwamba kuna aina mbili ya watu katika waraka wa 3 wa Yohana. Kuna aina mbili za watu. Kuna anayesifiwa kwa kutenda yaliyo mema kanisani na kuna ambaye yuko kanisani na anatenda yaliyo maovu kabisa. Hata akiona watu wanapata msaada, wanasaidika, wanaelimika, wanafundishika, yeye yuko tayari kupambana na hiyo hali, wale watu wasipate kile kitu. Mungu atusaidie tunavyoendelea kujifunza na tunavyoendelea kumwendea yeye, tubadilike na tuishi maisha ambayo yatatusababisha sisi kuweza kuwa kielelezo kama alivyokuwa Gayo. Anasifiwa, anaambiwa afanikiwe kama vile roho yake ifanikiwavyo. Ili nini? Kuwafikia wengi zaidi wamjue Kristo Yesu. Amen.